Kwake Nebukadneza au Nebukadreza aliota ndoto, roho yake ikafadhaika, akatokwa na usingizi. Sura ya 4 mstari wa 19. Sura ya 4 mstari wa 19. Ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikra zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, E Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wanaokuchukia, wakuchukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako. Mwanzo sura 40 mstari wa 5 na wa 6. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5 na wa 6. 40 mstari wa 5 na wa 6. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika, akawauliza hao maofisa wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kufasiri. Yusufu akawaambia, nawaomba mniambie, kufasiri si ni kazi ya Mungu? Sura ya 41 mstari wa 7 na wa 8. Kisha hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kutoa utangulizi wa kitabu cha Daniel, lakini muda wetu umeendelea, maybe ibada ya pili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tuliyoyasoma yanaonyesha watu walioota ndoto zilizowafadhaisha. Yaani mtu anaota ndoto alafu akiamka anaikumbuka ile ndoto, haelewi maana yake, haelewi tafsiri yake, ndani ya moyo wake anafadhaika au anaingiwa na hofu, anaingiwa na woga na mashaka kwa sababu ya ndoto aliyoota. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo kuna watu wawili waliota ndoto. Hawa walikuwa, mmoja alikuwa anafanya kazi, wote wawili walikuwa wanafanya kazi kwenye ikulu ya mfalme wa Misri kwa Farao. Mmoja alikuwa anahudumia kwenye vinywaji, mmoja alikuwa anahudumia kwenye makaangizi ya nyama, mikate na nini. Walimkosea mfalme wakatupwa gerezani. Walipokuwa wametupwa gerezani, walimkuta ndugu yao Yusufu amefungwa kule gerezani, lakini amepata neema. Yeye ndio kiongozi wa wafungwa wenzake, ndiye anayewasimamia.
Basi yule askari aliyewaleta akawakabidhi mikononi mwa Yusufu. Hawa wote wawili wakaota ndoto, na ndoto zao ziliwachanganya, na kila mmoja alimsimulia, baadaye walimsimulia Yusufu. Kwa sababu gani ndoto zao ziliwachanganya? Mnyweshaji aliota ndoto yake, na ndoto yake yeye anasema aliona mti mkubwa wa mzabibu na una matawi matatu, na akaenda akachuma mizabibu, akaenda akakamua, akamiminia kwenye kikombe cha mfalme, alafu akampa mfalme, mfalme akapokea mkononi mwake. Yusufu akamtafsiria akasema, ndoto yako ni rahisi tu, matawi matatu ni siku tatu, na baada ya siku tatu utatolewa huku gerezani, utarudi kwa mfalme na wewe utamhudumia mfalme, kibarua chako kitaendelea kama kawaida, ila na kuomba kwa kuwa mimi niko huku gerezani, ukanisemee vizuri kwa mfalme, nisiendelee kukaa huku kwa sababu sijakosa lolote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu akapata tafsiri nzuri ya ndoto yake. Mwenzake alipoona tafsiri ya rafiki yake ni nzuri, na yeye akasema bila shaka tafsiri yangu itakuwa nzuri, ngoja nimsimulie. Akamsimulia Yusufu, akamwambia mimi niliota ndoto, kuna nyungo tatu, na kwenye nyungo tatu kuna mikate na vitu vizuri vya kukaangiza viko hapo juu ya hizo nyungo tatu. Lakini wakaja ndege wakazidonoa, wakadonoa vile vyakula. Yusufu akamwambia tafsiri yako ni ndogo tu ya ndoto yako. Nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu utatolewa gerezani, utarudi kwa mfalme, ila mfalme atakukata kichwa. Ilikuwa siku ya birthday yake, atakukata kichwa. Wale ndege waliokuwa wanakula, ilikuwa ni tafsiri ya kukatwa kichwa, na akatundikwa. Na baada ya siku tatu tukio lilikuwa hivyo hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaota ndoto? Ulishawahi kuota ndoto ukaamka mpaka moyo unafanya pa pa pa? Ulishawahi kukutana na hiyo? Unaota ndoto unatetemeka, usingizi unakatika, unakuja kukupata saa 11 wakati wa kuamka ndo unakuta usingizi umekupata, ndo unalala kidogo. Lakini muda mwingi unatafakari hiyo ndoto, unajaribu kufanya hili na lile. Kama hujaokoka ndo utatumia lugha yoyote ile ambayo unaijua. Lakini waliookoka, kama ni ya kukatisha tamaa, ataanza kuomba. Kama ni nzuri, ataanza kumwambia Mungu pamoja, lakini huko ana mfadhaiko, ana hofu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kukutia moyo kwamba usifadhaike, usifadhaike. Iwe ndoto ya kitisho, iwe ndoto nzuri, isikufadhaishe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tujapopata hofu, tujapopata wasiwasi, lakini nitakupa pointi kadhaa hapa zitakuonyesha namna ambavyo Mungu anajali na kuthamini watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine aliyeota ndoto ni Mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza yeye aliota ndoto, aliona ng'ombe 7 wanatoka pembezoni mwa mto, kuna majani wanakula, wamenenepa wa kiwango cha juu, wako bora kweli kweli, wakala majani pembezoni mwa mto. Kabla hajaendelea sana, akapata ndoto nyingine, akaota ndoto ya ng'ombe wembamba waliokonda sana, waliodhoofu, na wenyewe wakawa wanakula majani mule pembeni mwa mto. Halafu ng'ombe waliokonda sana wakaenda wakawala wale ng'ombe wanene 7. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maanake kila ng'ombe alikula ng'ombe mwenzake mmoja. Halafu bado wakaonekana ni dhaifu vile vile, hawakuongezeka hata kidogo. Lakini akaota masuke, wengine tunaita migagi, sijui.
Kwa wengine sijui ni lugha sahihi ya Kiswahili, yale mabua ya mahindi. Akaona mabua manene yako saba, baadaye mengine yaliyodhoofu sana kana kwamba yamepigwa na upepo wa mashariki, hayafai, yakameza yale mabua ya mahindi au mabua ya mahindi ambayo ni manene yakamezwa, alafu yale membamba yakabaki na hali ile ile ya udhaifu. Mfalme akachanganyikiwa alipoota hiyo ndoto, na akatafuta namna ya kupata majibu, hiyo ndoto ina maana gani na tafsiri yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoto ilimfadhaisha sana, na ndoto zingine na zingine zinazofadhaisha. Leo kwa nini nakupatia ujumbe huu? Ujumbe huu unaweza ukawa unakufikia kwa maeneo yote mawili, ikawa kwa ndoto au kwa mfumo wa maisha ya kawaida. Unakutana na vitu vinavyokutia hofu, unakutana na habari zinazokutia mashaka, unakutana na habari zinazoogofya, unakutana na habari zinazokatisha tamaa. Inawezekana au ikawa ni ndoto, lakini nina habari njema leo. Habari yoyote ambayo unakutana nayo inayotisha, habari yoyote unayokutana nayo inayokuogofya, ndoto yoyote unayokutana nayo inayokufadhaisha, suluhisho lipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Suluhisho lipo kwa habari ya vitisho, suluhisho lipo kwa habari ya vitu vinavyoogofya, suluhisho lipo. Jamani, amina. Jamani, amina. Yamkini ni mambo ya familia yako yanakufanya ufadhaike. Leo nimekuja na ujumbe huu, usifadhaike kwa sababu suluhisho lipo. Yamkini ni maisha ya kawaida yanakunyima raha, yanakunyima furaha. Leo nimekuja nikuhakikishie suluhisho lipo. Usifadhaike, jibu lipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema jibu lipo na utalipata leo kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Siku moja Yesu akitoka mahali akaenda kwenye mji, alikuwa anaingia kwenye mji wa Nain. Wakati anaingia kwenye mji wa Nain akakutana na timu kubwa. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Akakutana na timu kubwa wamebeba jeneza, wanakwenda kuzika mtu. Mama aliyefiwa analia, anajulikana kwamba yeye ndiye mfiwa. Yesu alipomwona alimuonea huruma wakati analia sana. Huyu mwanamke alikuwa kwenye mfadhaiko, huyu mwanamke alikuwa kwenye changamoto, huyu mwanamke alikuwa kwenye kipindi kigumu cha kufikiri nini kitatokea baada ya kuzikwa kwa mwanangu, nitaishije, hali itakuwaje? Lakini mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, akausogelea ule mkutano ambao ulikuwa na msiba, watu wanalia kumtia moyo yule mwanamke. Yesu akawasogelea. Jambo la kwanza akamwambia yule mwanamke, usilie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza akamwambia mwanamke, usilie. Nami nakuambia usifadhaike, nakuambia usiogope, nakuambia usitiwe hofu, nakuambia usiwe na mashaka. Haijalishi mazingira yanafananaje, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Nasema yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Acha kufadhaika, acha kutishwa, acha kuogopa, acha kuwa na mashaka. Yuko Mungu mbinguni. Haijalishi aina ya ndoto uliyoota inatisha kiasi gani, haijalishi ya mambo unayokabiliana nayo yanaogofya kiasi gani, yuko Mungu mbinguni ambaye yuko juu ya mambo yote. Yeye anajua yote, yeye anaweza yote, yeye ana nguvu zote, yeye ana mamlaka yote, yeye ni wa milele, hajawahi kushindwa. Na kutangazia leo, hajawahi kushindwa.
Kitisho chochote unachokabiliana nacho, hali yoyote inayokufadhaisha, yuko Mungu mbinguni. Jamani, amina. Tunajivunia Mungu wa mbinguni. Tunajivunia Baba wa mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike, usitie shaka. Ni kweli mambo yanatisha yanayotokea duniani, lakini tunaye Baba mbinguni. Yeye mbinguni ameweka ndio kiti chake cha enzi, na duniani ameweka ni mahali pa kuweka miguu yake. Huyo sio Mungu wa kawaida. Just imagine kwenye kawaida tu, fikiri kwenye kawaida tu, kama angekuwa na umbo la kibinadamu, halafu mbinguni ndio kiti, mahali pa kuweka miguu ndio duniani. Ana unene kiasi gani? Ana miguu mikubwa kiasi gani? Na nani anayeweza kushindana naye? Huo mguu akikusukuma tu umekwisha. Hao maadui akiwasukuma kidogo tu wamekwisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike. Jambo la kwanza, kwa nini usifadhaike? Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Tunaye Mungu aliye hai. Tunaye Mungu mwenye uweza. Tunaye Mungu mwenye mamlaka. Tunaye Mungu asiye wa kawaida. Usifadhaike. Usifadhaike kwa ajili ya kuolewa kwako, usifadhaike kwa ajili ya kuoa kwako, usifadhaike kwa ajili ya mafanikio ya maisha yako, usifadhaike kwa ajili ya vitisho, usifadhaike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Acha kufadhaika. Leo nimekuja kukutia moyo. Acha kufadhaika. Acha kufadhaika. Na sababu yuko Mungu mbinguni. Tutaangalia anafanya nini vitu vingine. Yuko Mungu mbinguni. Yaliyowashinda wanadamu yeye anaweza. Jamani, amina. Waganga walishindwa kutafsiri ndoto ya mfalme. Wachawi walishindwa kutafsiri ndoto ya mfalme. Wenye hekima walishindwa kutafsiri ndoto ya mfalme. Wanajimu walishindwa kutafsiri ndoto ya mfalme. Lakini yuko Mungu mbinguni anayetafsiri maisha ya watu. Yuko Mungu mbinguni anayetafsiri hatima yako. Yuko Mungu mbinguni anayetafsiri mambo yako. Yuko Mungu mbinguni atakupa tafsiri ya maisha yako. Atakupa tafsiri ya mipango yako. Atakupa tafsiri ya mapito yako. Yuko Mungu mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu mbinguni. Usitie shaka. Usitie shaka. Yuko Mungu mbinguni. Mwambie jirani yako hujachelewa. Uko ndani ya wakati kabisa. Hujachelewa. Badilisha mtazamo. Usione umechelewa. Ila ili mradi una Mungu wa mbinguni. Usifadhaike. Amen. Yuko Mungu mbinguni. Hebu mmoja nisomee Daniel sura ya 2 mstari wa 28. Daniel sura ya 2 mstari wa 28. Amen. Umeelewa wapendwa? Yuko Mungu mbinguni. Ni kweli waganga wameshindwa. Ni kweli wazazi wameshindwa. Na mimi nasema hivi, kama kuna mtu amewahi kwenda kwa waganga, amewahi kwenda mahali popote kutafuta msaada hakuupata, fursa ipo, njoo kwa Yesu. Fursa ipo, njoo kwa Yesu. Mambo yako yatapatiwa ufumbuzi. Changamoto zako zitapatiwa ufumbuzi. Shida yako itapatiwa ufumbuzi. Kwa nini? Kwa sababu yuko Mungu mbinguni. Amen. Angalia tena Zaburi ya 115 mstari ule wa 2 na wa 3.
Zaburi ya 115 mstari ule wa pili na watatu. Yes. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu yuko wapi? Lolote analolitaka, lolote analolitaka, lolote analolitaka, lolote analolitaka atalitenda kwako. Liwe gumu wewe unalolishindwa, lakini yeye atalifanya kwa ajili yako. Atajitukuza kwa ajili yako, atajidhihirisha kwa ajili yako, atatenda kwa ajili yako, na wewe utabaki ukimtukuza Bwana. Jamani, amina. Yeye anafasiri au anatoa tafsiri ya mafumbo au ndoto. Yeye anatoa tafsiri zake. Mwanzo 4 mstari wa 8 utasoma kwa wakati wako. Lakini pia anatoa majibu ya amani. Hata kama una jambo linalofadhaisha, yeye atakapokuwa anakuja kwako atakupa majibu ya amani. Amen. Bwana atakupa majibu ya amani, hata kuacha ubaki kwenye hali ya kufadhaika. Anapokuja atakupa majibu ya amani. Jamani, amina. Majibu ya amani. Majibu ya amani kwa ajili ya maisha yako. Majibu ya amani kwa ajili ya kazi. Majibu ya amani kwa ajili ya ndoa yako. Majibu ya amani kwa ajili ya watoto wako. Majibu ya amani kwa ajili ya vitisho vinavyotokea mbele yako. Bwana atakupa majibu ya amani. Mwanzo 41 mstari wa 16. Mwanzo 41 mstari wa 16. Hivyo ni vipengele vidogo viwili vinavyotoka kwenye pointi ya kwanza, yuko Mungu mbinguni. Bwana atakupa majibu ya amani. Nisaidie kusoma Mwanzo 41 mstari wa 16. Nami nakuambia, sio mimi, Bwana atakupa majibu ya amani. Sio mimi, Yesu Kristo atakupa majibu ya amani. Na majibu atakapokupatia Bwana ya amani, utakuwa na amani kweli kweli, utakuwa na furaha kweli kweli. Badala ya kufadhaika, badala ya kuhofu, badala ya kuogopa, badala ya kuchanganyikiwa, utakuwa na amani. Jamani, amina. Utakuwa na amani. Jambo la pili, jambo la pili, jambo lolote linalokufadhaisha limefungwa kwenye muda. Jambo lolote linalokufadhaisha limefungwa kwenye muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Danieli, wakati mfalme alipotaka kuwaua wenye hekima na wachawi na waganga, Danieli alienda kwa mfalme akamwambia mfalme, naomba nipe muda. Amen. Naomba nipe muda. Jambo lako linalokutisha, jambo lako linalokutia hofu, jambo lako linalokuchanganya limefungwa kwenye muda. Liko kwenye muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nipe muda. Mwambie nipe muda. Hutaniona kama unavyoniona leo. Mwambie nipe muda. Utaniona kwenye viwango vingine. Nipe muda. Utaniona kwenye shera. Nipe muda. Utaniona kwenye suti. Nipe muda. Utaniona kwenye gari langu. Nipe muda. Utaniona nikiwa na afya njema. Nipe muda. Utaniona nikiwa na mume wangu, ndoa yangu imerudi. Nipe muda.
Utaniona nikiwa na amani na furaha na ushindi. Nipe muda, utaniona nina kazi yangu. Nipe muda, utaniona nina miliki. Nipe muda, utaniona nimeinuliwa, niko juu. Nipe muda. Mwambie jirani yako tena, nipe muda. Mimi sio yule unayemzania. Mimi ni wa viwango vingine. Yuko Baba yangu mbinguni, ananiwazia mema, ananiwazia level za juu, ananiwazia mipango mikubwa. Nitatoka, we nipe muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nipe muda, nipe muda. Hutaniona tena kwenye level hizi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena jirani yako, sitakufa bali nitaishi, niutangaze wema wa Bwana. Mwambie nipe muda, hata kama afya yangu ilitetereka, wewe nipe muda. Na kwenye muda tunataka tukae na Bwana. Ukikaa na Bwana wakati uko na Baba yako wa mbinguni, yule tuliyemsema yuko Mungu mbinguni, ndani ya huo muda unakwenda unakaa na Baba yako, unamwambia Baba, wewe ni Mungu mwema, uliumba mbingu na nchi, ukaniumba na mimi kwa mfano na sura yako. Mimi nafanana na wewe, mimi naelekea wewe, mimi sio wa kupata tabu, mimi sio wa kukaa kwenye changamoto. Mbona wewe ni Bwana mkubwa? Hili linalonitisha kwako ni dogo, wewe uko juu, yanayonitisha yako chini, lazima yaondoke. Ndani ya muda nataka nikwambie, Bwana atakutokea kwenye muda, Bwana atakutokea ndani ya muda, Bwana ataingilia kati mambo yako ndani ya muda. Wakati umejitenga, una siku zako kadhaa, ukitoka hapo unarudi una shangwe na kigeregere, unarudi imani yako imeongezeka, unarudi una ujasiri, unarudi mashaka hayapo tena. Waliokutishia kufa hawatakupata tena katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya muda tunaokolewa, ndani ya muda tunaponywa, ndani ya muda tunapokea majibu yetu, ndani ya muda tunaona njia ambayo ilikuwa haionekani, ndani ya muda tukiwa pamoja na Bwana. Nipeni muda, nipeni muda na mimi jamani, nipeni muda, nipeni muda, nipeni muda. Hapa hamtaniona kwenye level hizi. Huyo uliyekaa nayo sio mwenzio. Wewe unamchukulia poa tu. Sio mwenzio huyu. Ni mtu wa viwango vingine. Pamoja na hayo yanayomtikisa tikisa, huyo sio mwenzako. Hutamuona kwenye level hizo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Samahani mzee wangu, niwie radhi. Baba aliwahi kunisimulia hadithi moja. Wakati anakuja hapa, kuna watu walikuwa wanatengenezea figisu. Sawa? Wanamtengenezea figisu. Lakini ndani ya muda yuko kwenye level za juu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya muda yuko kwenye level za juu. Kuna watu walipita, lakini ndani ya muda wakawa kwenye level za juu. Hautabaki hapo ulipo. Jamani, amina. Hautaendelea kulia. Jamani, amina. Hakuna lenye mwanzo lisilo na mwisho. Ni Mungu peke yake ambaye hana mwanzo wala hana mwisho. Lakini mambo yote aliyoyafanya, hakuna lenye mwanzo utakalo kumbana nalo lisilokuwa na mwisho. Jamani, amina. Kudharauliwa kuna mwisho. Kudharauliwa kuna mwisho. Kuchekwa kuna mwisho. Kutukanwa kuna mwisho. Umasikini una mwisho wake. Mwisho wa umasikini ni nini? Basi umemaliza kesi. Mwisho wa umasikini ni utajiri. Na hapo ndipo tunapokwenda.
Kuna mifadhaiko ya umaskini. Mimi nimekuja kutia moyo, usifadhaike na usinitilie shaka. Nasimama kwenye mimbari ya Mungu nikiwa nimepakwa mafuta ya kimungu, nikiwa nimeaminiwa na uongozi wa kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawakilisha mbingu kisawasawa. Baada ya umaskini ni utajiri. Baada ya aibu ni heshima. Baada ya kuwa mavumbini ni kuinuliwa juu. Baada ya kuchoka ni kutiwa nguvu. Baada ya huzuni ni furaha. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Mambo yote yako ndani ya muda. Yako ndani ya muda. Amen. Yako ndani ya muda. Mambo yako yako ndani ya muda. Yamefungwa ndani ya muda. Usitie shaka. Iambie nafsi yako, nipe muda. Nafsi yako, nipe muda. Majanga unayokabiliana nayo yaambie, nipe muda. Hofu unazokabiliana nazo ziambie, nipe muda. Nitachomoka kama risasi. Amen. Ndani ya muda. Jambo la tatu, kwa nini usifadhaike? Bwana atakuonyesha mambo yote yajayo. Atakuwa anakufunulia mambo yote yajayo, utayaona. Na jambo la nne ambalo ni la mwisho, Bwana atakupatia akili na hekima ili kukabiliana na mambo yanayokufadhaisha. Jamani, amen. Bwana atakupatia akili na hekima na maarifa na ujuzi namna ya kukabiliana na mambo yanayokufadhaisha. Amen, wana wa Mungu. Mungu ni mwema mno, ni mwaminifu mno. Hawezi kuwaacha wamchao, hawezi kuwaacha watoto wake, hawezi kuwapungukia watoto wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa asili ya Mungu wetu sio watu wa kawaida. Jamani, amina. Kwa asili ya Mungu wetu, ila ukija kwa asili yangu mimi, kwa asili ya ukoo wangu mimi, kwa asili ya familia yangu mimi, ni wa kawaida sana. Lakini kwa asili ya uzao wa kifalme, sisi sio wa kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio wa kawaida. Asubuhi ya leo, kabla hujatoka kwenye malango ya nyumba ya Bwana, Mungu ni mwema. Nimemuomba, nimemwambia Bwana, nilikuwa na muda, nimemwambia Bwana, kwa kuwa umenipa nafasi ya kusimama mbele ya watu wako na kuomba unisaidie ninapopeleka ujumbe kwa watu wako, wapate majibu ya mahitaji yao, wapokee majibu ya mahitaji yao, wapate kibali machoni pako. Yale yanayowafadhaisha Bwana yapatiwe ufumbuzi, yale yanayowafanya walie yapatiwe ufumbuzi, ndani ya muda yapatiwe ufumbuzi, ndani ya muda wape hekima, ndani ya muda wape busara, wakabiliane na mambo yanayowatatiza, mambo yanayowatia hofu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Nasema yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Hafananishwi na wanadamu, hafananishwi na miungu, hafananishwi na wafalme, hafananishwi na wenye mamlaka. Yuko Mungu mbinguni anayejua yote, anayejua mambo yako yote, anayejua habari zako zote, anayejua taarifa zako zote, anayejua maumivu yako yote, anayejua mafadhaiko yako yote. Yuko Mungu mbinguni, na siku ya leo yeye ni mwaminifu, Akupelekee msaada, akupelekee majibu magumu ya maswali yako katika jina la Yesu aliye hai. Huyu Mungu wa mbinguni aliyempelekea Nebukadneza majibu, akupelekee wewe majibu ya amani, akupelekee majibu ya amani kwa ajili ya familia yako, akupelekee majibu ya amani kwa ajili ya ndoa yako, akupelekee majibu ya amani kwa ajili ya biashara yako, akupelekee majibu ya amani kwa ajili ya hitaji la kazi yako, akupelekee majibu ya amani katika changamoto yoyote katika jina la Yesu aliye hai. Huyu Mungu wa mbinguni akutokee leo. Huyu Mungu wa mbinguni akutendee miujiza leo. Huyu Mungu wa mbinguni asiyeshindwa na jambo lolote akutokee leo, akutokee leo, akuonekanie leo, akufadhili leo, akuondolee mfadhaiko leo, akuondolee kuchanganyikiwa leo, akuondolee mashaka leo, akufanyie mpenyo katika jina la Yesu aliye hai. Yuko Mungu mbinguni asiyeshindwa na jambo lolote, akutokee, akuondolee msiba wako, akuondolee aibu yako, akuondolee changamoto yako katika jina la Yesu aliye hai. Pokea ushindi wa kimungu. Pokea ushindi wa Mungu wa mbinguni aliye hai. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. Yuko Mungu mbinguni. Usikate tamaa. Ingia kwenye muda. Usikate tamaa. Jambo lako limefungwa ndani ya muda. Usikate tamaa. Hata kama